Karibuni kwenye banda la SAGCOT, SAGCOT Center Limited ambayo inahusika na masuala ya kuendeleza kilimo katika ukanda wa kusini mwa Tanzania. Katika banda hili hapa unaona vijana ambao wanafanya kazi ya kuratibu. Kuna washiriki kama 30 katika maeneo mbalimbali kuonyesha mnyororo ya thamani ambayo iko kwenye mimea, mifugo, lakini vile vile kwenye uvuvi. Na baadhi ya kazi ambazo zinafanyika hapa ni kuangalia namna gani tunaweza kuhimiza uwekezaji zaidi kwenye kilimo. Sekta binafsi ni ya muhimu sana kwa sababu hawa ndio ambao wanawekeza kwenye kilimo, lakini vile vile sehemu kubwa ya kazi inafanywa na uwezeshaji ambao unafanyika kutokana na ushiriki wa serikali. Kwa mfano ndani ya SAGCOT kuna ushiriki wa Wizara ya Kilimo kupitia taasisi yake ya TARI, lakini vile vile kuna sekta binafsi ambayo inapitia Confederation of Tanzanian Industry, na mwishoni kabisa ni Chamber of Agriculture ya Tanzania au inajulikana kama Agricultural Council of Tanzania ACT. Sasa washiriki walioko hapa unaweza ukaona upande ule ni taasisi zote ambazo zinatoa huduma kwenye kilimo, biashara na masoko, kusimamia sheria na kanuni. Lakini upande huu wengi ambao wameshiriki upande huu takriban washiriki 30 ni wale ambao wanahusika na masuala ya uwekezaji kwenye uzalishaji, kuongeza thamani, lakini vile vile kupeleka kwenye masoko. Sasa kazi inayofanyika hapa ya SAGCOT ni ya uratibu, na tunafanya kazi moja kwa moja na wale wanaotoa huduma kwa wakulima, lakini vile vile kupitia wakulima, vikundi na vyama vyao. Na tutapata fursa ya kutembelea baadhi ya watu ambao tunawahudumia ambalo linatoa huduma mbalimbali. Jamani, endeleeni tu kukaa, endeleeni tu, endeleeni. Wanatoa huduma mbalimbali ambazo ni kuwezesha sekta binafsi iweze kupata huduma bora serikalini. Kuna wanavyama ambavyo ni wanachama. Hiki ndio chama kilele cha sekta binafsi cha kwenye kilimo, Agricultural Council of Tanzania.
Cha vijana.
Na wanachama wa hapa wanaweza kupata huduma, kwa mfano masuala ya sera mbalimbali, sheria za kwenye kilimo, fursa za masoko ndani, miradi ya ndani ya nchi, lakini hata miradi kwenye jumuiya. Kwa mfano walikuwa na mradi moja unaitwa Sakau ambao ulikuwa unahusisha nchi zingine za kusini mwa Afrika. Katika msimu uliopita mlinunua parachichi za thamani ya shilingi ngapi? Wastani
Ilikuwa milioni 500.
milioni 500, shilingi milioni 500. Kuna uwezekano kuanzia shilingi milioni 500 mpaka bilioni 3 kwa mwaka, ambazo zamani wakulima walikuwa wazipati, lakini kutokana na usindikaji huu, hii kampuni inanunua haya matunda, inasindika na tunauza haya mafuta kwenye soko la Marekani. Inatoa mchango katika kuingiza zile fedha za kigeni tunazotaka itakapofika mwaka 2030 Tanzania iwe inauza bidhaa za kilimo nje zisizopungua dola za Kimarekani bilioni 5 kwa mwaka. Lakini vile vile wanaanza sasa hivi kuwekeza katika ununuzi wa matunda yale yenye ubora. Biashara katika nyanda hizi za juu kusini, sisi katika SAGCOT tunajivunia sana kazi ambayo inafanywa na Rafael Group. Rafael Group ni watu ambao wanahusika na biashara za nafaka, maharage, unga, lakini vile vile usindikaji wa mafuta. Ukitizama hili duka utaona bidhaa mbalimbali zimesheheni hapa, kuanzia mchele, maharage, mahindi, mikunde, lakini vile vile unaona karanga. Na hapa kuna vijana ambao kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana. Nakumbuka miaka kama 8 iliyopita nilikutana na Bwana Rafael Ndelwa ambaye ndio CEO wa hii group. Akanieleza kwamba ana ndoto za kuwa na kampuni kubwa kabisa ya kilimo hapa Tanzania. Mimi nawaelezeni katika mikoa ya nyanda za juu kusini na pengine Tanzania, sasa hivi Rafael Group inawezekana kwamba ni mojawapo makampuni makubwa yanayofanya biashara ya mazao ya kilimo. Hii kampuni kwa mara ya kwanza imepeleka mchele wa Tanzania katika soko la Ulaya. Kwa hiyo Tanzania imeanza kuuza mchele wake katika soko la Ulaya. Wazungu wanafurahia mpunga unaozalishwa katika kongani hii ya Mbarali, wanakula mchele wa Mbarali, wanakula mchele wa Kamsamba.
Ezekia Wilson, mimi ni afisa masoko na biashara wa kampuni ya Rafael Group Limited.
Tuambie zaidi kuhusu Rafael.
Rafael Group Limited ni kampuni ambayo inajishughulisha na usindikaji, pia inafanya kazi kubwa sana na wakulima wadogo wadogo. Tunafanya kazi na wakulima wadogo kutoka kwenye maandalizi ya shamba mpaka kuwa soko lao. Kikubwa tunachokifanya kwa wakulima ni kuwahamasisha na kuwafundisha kwamba walime kile ambacho kinahitajika sokoni. Hapo mwanzo wakulima walikuwa wanalima tu, hawajui soko linataka nini. Lakini kupitia kampuni hii na wakulima ambao tunafanya nao kazi, wanaweza kulima kile ambacho sokoni kinaweza kikauzika.